Una furaha asubuhi ya leo, ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Wana wa Asafu, Mungu awabariki sana. Naomba tuwapigie makofi wana wa Asafu wanapoenda kuchukua nafasi zao. Biblia inasema Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Majeshi, majeshi. Na wewe uliokuja asubuhi ya leo, uko muujiza, iko majibu ambao Mungu anategemea kuongea nawe asubuhi ya leo. Amen. Na tunafahamu kwamba Mungu huwa kabla akitaka kuongea na watu anamtuma mtu. Na leo yuko mtu ametumwa kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Ametumwa ili aje kunena neno la uzima asubuhi ya leo. Kwa hiyo fungua moyo wako, maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Majeshi, majeshi. Kama uko tayari kwa ajili ya kupokea, fungua moyo wako ili Mungu azungumze na mtu mmoja asubuhi ya leo. Basi kwa uliyekaa, naomba usimame kwa heshima. Kama umekaa, na usimame ili tumlete ambaye Mungu amemkusudia kuyanena maneno ya uzima asubuhi ya leo. Majeshi. Basi nitakwenda kumkaribisha RP wetu asubuhi ya leo. Anapokuja RP Machimo, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili yake.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Tukiwa bado tumesimama, tusome Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tukiwa angali bado tumesimama, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni haribuyo. Bwana akuokoe na mitego ya mwindaji kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliopanga mabaya juu ya maisha yako, Bwana akuokoe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mitego iliyotegwa kwenye familia yako leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kwa maana kwa manyoya yake atakufunika. Zaburi 91:4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala ule uharibu wa dhuhuri. Japo watu elfu waanguka ubavuni pako na mkumi mkono wako wa kuume, hata hivyo haitakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo yasiyo haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Mabaya hayatakupata wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyopangwa na maadui zako hayatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kwamba mabaya yawarudie wao kwa jina la Yesu. Naomba mkae sasa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakwenda kinyume na falme na mamlaka za shetani katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga milango ya kuzimu, ninafunga mashetani, enyi majoka, ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaruhusu Roho Mtakatifu tawala mahala hapa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pia Baba amenipa salamu niwasalimie kwa jina la Yesu. Baba yuko mahala anakuombea, amenituma asubuhi ya leo niwape salamu. Pokeeni salamu za Baba kwa jina la Yesu. Mimi ni mtoto tu, lakini tunaye baba yetu ambaye ni Dr. Eric Shaw. Amina mwanangu. Yeye ndiye kuhani mkuu wa madhabahu hii. Yeye ndiye mchungaji kiongozi askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Dodoma. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya askofu wetu.
Wewe uliye mgeni kwa mara ya kwanza, karibu katika nyumba ya ufufuo na uzima. Hii ni nyumba ya Mungu. Mfalme katika nyumba hii ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tumshangilie Bwana Yesu makofi makubwa. Ninaopa hongera kubwa kwa ajili ya mkesha mkubwa wa makanisa yetu ya hapa Dodoma. Pia tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mikesha mikubwa mlioifanya Ijumaa iliyopita. Nilitamani sana niwepo siku ile, lakini kwa sababu usioweza kuzuilika nilikuwa mbali na maeneo haya, lakini niliwaombea. Pokeeni baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Pia ninatoa pongezi kwa sherehe ya siku ya wazee, wazee wa mji. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wazee wa mji. Kweli mmeonyesha kwamba nyinyi ni wazee wa mji. Amina. Sherehe ilipendeza sana. Watu walikula, wakanywa, wakacheza, wakafurahi katika nyumba ya Bwana. Hebu tumshangilie tena Bwana Yesu makofi makubwa. Tunasubiri sherehe ya kina mama sasa. Amina. Hii ilikuwa ni sherehe ya wazee wa mji. Sasa tunasubiri sherehe ya kina nani? Ya kina mama. Pia tutasubiri sherehe ya nani? Ya vijana. Amina. Hebu tumshangilie Bwana Yesu makofi makubwa. Ni furaha kubwa kuwepo katika nyumba ya Bwana. Amina majeshi. Ukifika katika nyumba ya Bwana, jisikie furaha. Amina. Kama kuna madeni, magonjwa, hebu jaribu kuyasahau kwa muda mfupi. Amina. Kwa sababu Mungu anataka kukutana na wewe asubuhi ya leo. Mungu analo neno juu ya maisha yako. Mungu anayo majibu juu ya shida zako. Unapokwenda kukutana asubuhi na Mungu asubuhi ya leo, uweke tayari moyo wako na utapokea kama Mungu alivyokupa kwa jina la Yesu Kristo. Amina majeshi. Somo langu linaitwa mkono wa kichawi. Mwambie jirani yako mkono wa kichawi. Mwambie jirani yako mkono wa kichawi. Au lugha nyingine wanasema ni mkono wa uharibifu, au ni mkono wa uovu, au ni mkono uletao mabaya, au mkono uletao madhara katika maisha yako. Kwa lugha nyingine unaitwa kwamba ni mkono wa kichawi. Amina majeshi. Maana ya mkono katika mwili tu, maisha ya kawaida. Unapozungumza mkono yake ni kiungo katika mwili. Kazi ya mkono ni kugusa. Kazi ya mkono ni kushika. Kazi ya mkono ni kunyanyua kitu. Kazi ya mkono, wengine wanatumia mkono kama silaha. Wapiganaji wa ngumi, maboksa, wanatumia mkono kwa ajili ya kupigana. Amina. Sasa nataka tujifunze leo. Anasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Lakini pamoja kwamba Mungu ni roho, lakini Mungu anao mkono. Hebu mwambie jirani yako, Mungu ana mkono. Amina maisha. Mungu, mkono wa Mungu ukikugusa, maisha yako yanabadilika. Mkono wa Mungu ukikugusa, ndoa yako inastawi. Mkono wa Mungu ukigusa biashara yako, biashara yako inastawi. Mkono wa Mungu ukigusa maisha yako, maisha yako yanastawi. Mkono wa Mungu ukigusa mwili wako, unapata afya kwa jina la Yesu. Naombi yangu asubuhi ya leo, mkono wa Mungu uguse afya yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wa Mungu ni tofauti na mikono mingine. Ni tofauti na mikono ya binadamu. Ni tofauti na mikono ya wanyama. Ni tofauti na mikono ya aina nyingine. Mkono wa Mungu ni mkono wa pekee. Ni mkono wa tofauti na mikono mingine tuliyozoea kuiona. Kwa sababu mkono wa Mungu ni mkono wenye mamlaka. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza. Mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu. Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, mkono wa Mungu uyaguse maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeguswa na mkono wa Mungu, maisha yabadilika. Kila biashara iliyoguswa na mkono wa Mungu, biashara ilistawi. Kila kilichoguswa na mkono wa Mungu kilifanikiwa.
Nami ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu aguse biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu uguse ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu uguse familia yako kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu uguse watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina, amina. Katika Biblia Mungu ni roho, lakini pia ana mkono. Hebu tuangalie kwa kitabu cha Isaya kuanzia mstari wa 37. Isaya 37 mstari wa 17. Isaya 37 kuanzia mstari wa 17. Isaya 37 kuanzia mstari wa 17. Isaya 37 kuanzia mstari wa 17. Mungu ingawa ni roho lakini ana masikio. Mungu ingawa ni roho lakini ana kinywa. Amina majeshi. Sasa Isaya 37 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa masikio ya Mungu yanasikia. Ndio maana hata wewe unapomwomba Mungu, Mungu anasikia maombi yako, kwa sababu Mungu ana masikio ya kusikia kile unachomwomba, anasikia. Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu asikie maombi yako yote unayomwendea kwa jina la Yesu Kristo. Zile shida zako unazomwendea Mungu, Mungu asikie na akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu akitamka neno kupitia kinywa chake ni lazima litimie. Haliangalii mazingira yaliyopo, haiangalii hali ni ya namna gani, lakini madamu Mungu ametamka neno juu ya maisha yako ni lazima litimie kwa jina la Yesu Kristo. Nami ni leo asubuhi ya leo, kila mambo ambayo Mungu ametamka juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya mafanikio yako yaweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto ambazo Mungu ameziweka juu ya maisha yako lazima zitimie kwa jina la Yesu. Iwe ni ndoto za elimu, iwe ndoto za biashara, iwe ndoto za kazi, kila ndoto ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako, ninamwamuru ndoto hizo zitimie kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 12:25, Ezekieli 12:25, somo ni mkono wa kichawi. Mwambie jirani yako mkono wa kichawi. Leo tunakwenda kuukata mkono wa kichawi jina la Yesu. Kila mkono wa kichawi uliogusa maisha yako leo tunakwenda kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Ezekieli 12, Ezekieli 12 kuanzia mstari wa 25. Ezekieli 12:25. Ezekieli 12:25. Neno la Mungu linasema, Ezekieli 12:25. Ezekieli 12:25, neno la Mungu linasema hivi: maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa. Neno litatimizwa. Neno litatimizwa. 25 nasema hivi: Maana mimi ni Bwana nitanena neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitahwishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Mungu ana kinywa. Akinapotamka neno juu ya maisha yako ni lazima litakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Nami nimeomba Mungu asubuhi ya leo, kila neno lilotamkwa juu ya maisha yako liweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ana jicho. Amina. Ukisoma kitabu cha Ezra, Ezra 5 mstari wa 5, Ezra 5 mstari wa 5, Ezra 5 mstari wa 5, somo langu ni mkono wa kichawi. Ezra 5 mstari wa 5. Lakini Ezra 5 mstari wa 5. Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee. Lakini jicho la Mungu lilikuwa likiwaelekea wazee wa Wayahudi hao, wasiwazuie hata habari ile imfikirie Dario, ndipo jawabu litakapopatikana kwa waraka. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu ni roho, lakini ana jicho. Jicho la Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni roho, lakini ana mkono. Tukisoma Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 12. Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 12. Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 12 nasema hivi: kaskazini na kusini ndio uliyeziumba, Tabori na Hermoni huzifurahia jina lako. Mstari wa 13, mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Amina. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza. Mkono wa Mungu ni mkono uliotukuka. Mkono wa Mungu ni mkono wenye mamlaka. Unapogusa maisha yako, maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kuangalia pale Zaburi ya 109 tena. Ninakuonyesha namna ya mkono wa Mungu ambavyo unaweza na unavyokuwa na nguvu. Zaburi 109, Zaburi 109 kuanzia mstari wa 26. Zaburi 109 mstari wa 26. Zaburi ya 109 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako, nao wajue kuwa ndio mkono wako wewe Bwana umefanya hayo. Mungu akuokoe na shida zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu. Amina. Ndio maana katika maombi yako omba Mungu mkono wake uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Mwombe Mungu mkono wako ukuongoze katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mkono wa Mungu unapokuongoza ni Mungu mwenyewe anakuongoza kupitia mkono wake. Majeshi, majeshi. Mungu hufanya kazi kupitia vidole vyake. Vidole vya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na maombi yangu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Katika maisha ya wokovu hakuna aliyemtumaini Mungu, Mungu akamwacha kama jinsi alivyo. Kila aliyemwendea Mungu, Mungu alimsikia na akampa haja ya moyo wake. Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Yale unayemuomba Mungu yaweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Amina majeshi. Tumezoea, kuna wakati fulani nishawahi kwenda kwenye msiba fulani. Nikafika nikampa mzee mmoja mkono. Ni mtu mzima. Amevaa shati kama nilivyovaa shati mimi. Amevaa suruale kama nilivyovaa suruale mimi. Nilivyomshika mkono, yule mzee akasema, wewe ni mwanaume, una nguvu. Sasa mimi nikajiuliza, yeye ni mwanaume kama mimi, lakini aliniambia wewe ni mwanaume una nguvu. Nguvu alivyokuwa akizungumzia, kuna kuzungumzia nguvu za rohoni. Amina. Kwa hiyo wachawi wanaweza kumpa mtu nguvu kupitia mkono. Anaweza kukushika mkono akajua aidha una Mungu au hauna Mungu. Na maombi yangu jioni ya leo, kila mkono wa kichawi juu ya maisha yako hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkono wa chawi uliyegusa ndoa yako hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu na ukuongoze juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna wakati fulani niliwahi kusafiri, nikawa nimekwenda ofisi moja. Nilipofika kwenye ile ofisi, nilimpa mtu mkono kumsalimia. Yule mama alikataa. Sasa wakati huo nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sijapata nafasi ya kumjua Mungu. Nilikuwa sijapata kujua habari za Mungu. Nilikuwa sijajua habari za uwezo juu ya mkono, kwamba kuna mkono wa Mungu na pia kuna mkono wa kichawi. Sasa baadaye yule mama alipokataa kunipa ule mkono, nikamuuliza, mama, mbona hupokei mkono wangu? Akaniambia hapana, Tunakataa kupokea mikono, kushikana mikono na watu, kwa sababu kuna mikono ya watu wengine ukiwashika baraka zako zinapotea. Sasa ikanipa shida kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa sijaokoka wakati huo. Sasa inakuwaje mtu akikushika mkono baraka zake zinapotea? Akaniambia, mwanangu, nikwambie, iko mikono ya wachawi. Mikono ya wachawi ikikugusa baraka zako zinapotea. Nikapata shida kidogo kwa sababu nilikuwa sijaokoka na nilikuwa sijui mambo. Kwa hiyo niliishia hapo. Lakini baada ya kulijua neno la Mungu, nikajua kwamba kumbe iko mikono ya kichawi, ambayo mikono ya kichawi ikikugusa maisha yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikono ya kichawi iliyogusa maisha yako na iamuru ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Sasa shetani naye pia ni roho. Amina majeshi. Shetani naye ni roho. Ili shetani aweze kutenda kazi zake ni lazima atumie mawakala wake. Tumejifunza kwamba mawakala wa shetani ni wachawi na waganga wa kienyeji ambao wanamwakilisha shetani hapa duniani. Ili shetani aweze kutimiza kusudi lake, ili shetani aweze kuharibu maisha ya mtu, ili shetani aweze kuharibu biashara ya mtu, ili shetani aweze kuharibu kazi za mtu, ni lazima apitie kwa mawakala wake ambao ni waganga, ambao ni wachawi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunakwenda kuharibu kazi zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo wachawi wanaweza kupitia kuharibu mikono ya maisha ya mtu kupitia mikono. Ya 71 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5. Zaburi 71 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Baada ya somo hili, mikono ya kichawi haitakuwa na nguvu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Baada ya somo hili, asubuhi hii ya leo, mikono ya kichawi juu ya maisha yako haitakuwa na nguvu kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwa maarifa haya ninayokupa, kila anayekuja kwa mkono wa kichawi hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Zaburi ya 71 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi ya 71 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu na mdhalimu. Kumbe uko mkono wa mwovu, uko mkono wa kishetani, uko mkono wa uharibifu ambao ukigusa maisha yako, maisha yako yanaharibika kwa jina la Yesu. Leo kila mkono uliogusa maisha yako tunakwenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani naye pia ni roho, lakini anacho kinywa. Wachawi wa kutamkia maneno juu ya maisha yako, maisha yanaharibika. Kuna mzee mmoja aliwahi kumtamkia maneno dada yangu. Dada yangu alikuwa ni mjamzito. Akamwambia, tutaona kama utazaa. Amina. Anapotamka maneno yale, iko mamlaka ya rohoni ambayo inasimamia yale maneno yanayotamka. Ni kama vile mtumishi wa Mungu anaposema pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Iko mamlaka ya rohoni ambayo ni Roho Mtakatifu anakwenda kusimamia yale maneno yanayotamkwa. Nami kila maneno yaliyotamkwa juu yako leo tunakwenda kuyafuta kwa jina la Yesu Kristo. Akamwambia dadangu kwamba nyie si mnajifanya kwamba mnazaa watoto ambao wamesonga wanani ni wasomi, tutaona kama utazaa. Sasa yule dada hakuwa ameokoka na hakuweza kupata ushauri kwamba yale maneno yaliyotamkwa yalikuwa ni maneno ya namna gani. Kweli yule dada amekwenda na ujauzito, amekwenda kufika hospitali, ile mimba ikafanya nini? Ikaharibika. Kuna maneno ya kichawi yaliyotamkwa. Kuna maneno yaliyotoka katika kinywa cha kichawi. Huenda hata na wewe katika maisha yako yako maneno yaliyotamkwa katika madhabahu za wachawi kwamba tuone hatafanikiwa huyu, tuone hata maliza masomo huyu, tuone panda daraja huyu, tuone kwamba hata safiri huyu, tuone kwamba hatafanikiwa. Kila maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu ya maisha yako leo ninakwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkiwa ulimwengu wa roho, ninakwenda mpaka ulimwengu wa roho, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kipo kinywa cha kichawi kinachoweza kutamka maneno na akakuletea madhara juu ya maisha yako.
Nilipokuwa niko IFM Dar es Salaam, niko mwaka wa pili, nilikuwa mwaka wa kwanza. Kuna mzee mmoja alikuwa amenitangulia kwa yuko mwaka wa pili. Nilipofika pale yule mzee akaniambia hivi, usipotuona wazee kama sisi huwezi kumaliza shule hapa, huwezi kumaliza chuo hapa. Sasa nilikuwa na rafiki zangu pale, nikawauliza, huyu mzee anatamka maneno haya, yeye ni nani? Yeye ni lecturer? Wakasema hapana. Je, labda ni kiongozi yote hapa chuoni? Wakasema kwamba hapana. Sasa kwa nini atamka maneno kama haya? Akasema huyu bwana ni mwanafunzi kama wewe, ila yeye yuko mwaka wa pili. Aha, nikajua sasa ni kile kinywa cha kichawi. Na mimi nikasema kama waishivyo, hayo maneno uliyotamka yakurudie wewe kwa jina la Yesu. Yule mzee hakumaliza chuo. Amina. Yule mzee hakumaliza. Tumeenda miaka mitatu pale, alibeba keli zake mbili akaondoka nazo nyumbani kwake. Siku moja nimekwenda maeneo ya posta, nina shughuli nyingine za kikazi, tukakutana naye maeneo ya posta. Nikamsalimia. Nikasema, bana, nipo nimekuja kwa ajili ya sapu. Nimekuja kwa ajili ya kuondoa sapu zangu. Nikamwambia sawa. Kwani hujamaliza? Sasa bana, sijamaliza. Ile miaka mitatu sikumaliza. Kwa nini? Bana, ndio unajua tena mambo ya kusoma. Lakini nakumbuka kuna maneno nilikutamkia. Alikumbuka. Kuna maneno nilikwambia kwamba hutamaliza wewe. Unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka. Akasema badala yake mimi ndo sijamaliza. Nikamwambia utamaliza sasa kwa jina la Yesu. Yule mzee akaenda akakautua sapu zake akafuata graduation. Kwa hiyo yako mamlaka ya kiroho kabisa. Tutaona kama utamaliza masomo. Usiyapuuzie yale. Amina majeshi. Mtu anakuambia kwamba tutaona kama utamaliza masomo, usipuuzie. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu nitamaliza masomo yangu na maneno haya yakurudie wewe kwa jina la Yesu. Kataa. Usikubali. Ukikubali yatakupata. Nikamwambia kama Mungu aishivyo, maneno haya yakurudie wewe kwa jina la Yesu. Mzee ni utani na watu wakasikia. Nilikuwa niko na marafiki zangu nao wakasikia. Nilikuwa na wanafunzi wenzangu nao wakasikia. Na mzee naye akasikia. Na shetani naye akasikia. Na Mungu aliye hai naye akasikia. Amina. Yakampata kama jinsi alivyompata. Lakini Mungu alitengeneza tukio tena, tukakutana naye na akakumbuka yale maneno aliyotamka. Ina maana kama mimi ningeyapuuzia yale maneno yangenipata mimi. Lakini kila maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila mipango iliyopangwa juu ya ndoa yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jamani, duniani unapoona watu tunatembea hivi, watu wana mambo mengi. Wewe unaye Mungu aliye hai, mshukuru sana Mungu. Mshike sana Mungu. Shika sana wokovu ulionao. Usikubali ukakuacha. Wokovu ndio kila kitu. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu. Amina majeshi. Bila Mungu duniani fujo ni nyingi. Kuna mtu mwingine mpaka aende kwa waganga kwanza asubuhi. Kuna mtu mwingine mpaka aongee na kasuku, amuulize, je, leo nikienda bungeni niongee nisiongee? Kasuku anasema ukienda usiongee. Na haongei siku hiyo. Akimuuliza mganga, bana leo vipi nikienda nitaongea? Anasema leo ukienda utaongea. Na akienda ataongea sana. Na atakubalika sana. Sasa wewe mwenza mimi huna wokovu, wala hata mganga wa kienyeji wenyewe huna, ni ngumu sana kupenya. Amina majeshi. Ni ngumu mno. Fujo ni nyingi. Kila mtu anataka awe tajiri sasa hivi. Kila mtu anataka awe tajiri, iwe ni kwa kutafuta kwa nguvu, iwe ni kwa kukaba, iwe ni kwa uchawi. Kila mtu anataka awe tajiri. Kila mtu anataka awe mkubwa. Awe ana elimu, asiwe na elimu, iwe ni kwa majungu, fitina, uchawi, naye anataka awe mkubwa. Sasa wewe kaa katikati, hauna Mungu, hauna mganga wa kienyeji, uone kama utapenya. Ni ngumu sana mtu wa Mungu. Amina.
Unaye heri wewe ambaye unayejua kusema majeshi majeshi. Unaye wewe ambaye unajua namna kuzipiga vita vya rohoni. Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila waliyefanya vita na wewe ulimwengu wa roho, tunakwenda kuwasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina majeshi. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Mwambie mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Mwambie jirani yako, mwambie mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitavunja vunja falme. Kwa mimi nitavunja mpanda farasi naye achukuliwaye ndani yake. Kwa hiyo wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Ukisema neno, Mungu amesema. Ukipiga, Mungu amepiga. Ukinyoosha mkono wako, Mungu amenyoosha. Mungu atumie mkono wako kwa ajili ya kuwashinda maadui zako kwa jina la Yesu. Hakuna aliyeshindana na mtu aliyesimama na Mungu akaweza. Soma katika Biblia. Kila aliyeshindana na mtu wa Mungu alipigwa akapondwa kabisa. Hebu tusome kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Isaya sura ya 6 7 kuanzia mstari wa 5. Isaya sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Isaya sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, haya tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli. Bwana Mungu amesema hivi, mstari wa 7. Bwana Mungu amesema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Ni maadui zako wamepanga mabaya maneno, wametamka maneno juu ya maisha yako. Maadui zako wametamka, wameandaa mabaya juu ya ndoa yako. Maadui zako wameandaa mitego juu ya maisha yako. Maadui zako wameandaa fitina na hila juu ya maisha yako. Lakini Bwana Mungu anasema neno hilo halitasimama wala halitakuwa kwa jina la Yesu. Kila mabaya yaliyopangwa juu ya maisha yako hayatakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila vita iliyoandaliwa juu ya watoto wako haitakuwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maana, mstari wa 8, kwa maana kichwa cha Shamu ni Dameski na kichwa cha Dameski ni Rasini, na katika muda wa miaka 25 Efraimu atavunjika vipande vipande na asiwe kabila ya watu tena. Amina majeshi. Ukisoma Isaya sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10. Isaya sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 10. Fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio nanyi nyote nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Nanyi mtavunjwa vipande vipande. Amina. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri, mstari wa 10, Isaya 8:10. Fanyeni shauri pamoja nalo litapatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Kwa maana Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na maisha yako kwa Yesu Kristo. Haijalishi wametamka mabaya juu ya maisha yako. Haijalishi kwamba wametamka mabaya juu ya ndoa yako. Haijalishi kwamba wametamka magumu juu ya biashara yako. Lakini kila shauri la waovu halitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yale maneno waliotamka tunayafuta kwa damu ya Yesu. Hebu tamka maneno haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kila maneno yaliyotamkwa toka kwenye kinywa cha wachawi ili mimi niharibikiwe, ninayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, yale maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila kafara zilizotolewa, iwe ni ya mbuzi, iwe ni damu ya ng'ombe, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno, ninafuta yale maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yangu kwenye kinywa cha wachawi. Ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napanda baraka juu ya maisha yangu, napanda baraka juu ya ndoa yangu, napanda baraka juu ya kazi yangu kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo shetani ana kinywa, na kwamba shetani anaweza akatamka kitu na kikampata mtu asipoweza kusimama na Mungu vizuri. Amina. Lakini sio wewe kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yangu, sio mimi kwa jina la Yesu. Na kila maneno waliopanga juu yangu hayatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingawa shetani lakini ana jicho. Amina. So nasema mkono wa uovu au mkono wa kichawi. Lakini nataka kuonyesha kwamba gani shetani anaweza kuharibu maisha ya watu kupitia viungo vyake. Ana jicho au ana macho. Amina. Unasikia kuna baadhi ya kuna wakati fulani tulikwenda hospitali moja kwenda kumwona mama mmoja amejifungua mtoto. Yule mama akasema, hapana jamani, mtoto wangu sitaki watu waje wamuone. Kuna watu ambao wakimtazama mtoto, mtoto anaharibikiwa, mtoto anaugua au mtoto anakufa. Nafikiri mlishawahi kusikia maneno ya namna hiyo, kwamba yako macho ya wachawi, akikutazama hivi unapata matatizo. Kuna mama mmoja alikuwa ni jirani yetu wakati nilipokuwa naishi Kigoma. Yule mama alikuwa na ng'ombe wa kisasa wa maziwa mzuri sana mkubwa. Alikuwa amemfuga ng'ombe wake yule mama. Amemnunua kwa hela nyingi kutoka Arusha. Alipita mama mmoja akamtazama yule ng'ombe. Yule mama alivyoondoka tu, yale maziwa akakata yule ng'ombe. Zile chuchu zikaanza kuvimba. Zikaanza kuvimba zile chuchu za maziwa. Yule ng'ombe ya maziwa hamna tena. Ni kwa nini? Macho ya kichawi yametazama yale maziwa. Kwa hiyo shetani anaweza kutumia macho kuharibu maisha ya watu. Kama ilivyokuwa macho ya Mungu yakikutazama unapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Jicho la Mungu ni jicho lenye taa. Likikutazama unapata nuru kwa jina la Yesu Kristo. Jicho la kichawi likikutazama, balaa na mikosi inaanza kukuandama katika maisha yako. Kuna mtu akikutazama hivi kwa macho ya kichawi umeshaharibikiwa. Lakini sio wewe kwa jina la Yesu. Mwambie sio mimi kwa jina la Yesu. Sio mimi kwa jina la Yesu. Sina mimi kwa jina la Yesu. Sio mimi kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Sasa tunajifunza namna gani ambavyo mkono wa kichawi unaweza kuharibu maisha ya mtu. Ukisoma kitabu cha Zaburi kwa Ayubu kuanzia mstari wa kwanza, Ayubu kuanzia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mtu mmoja akasema, ufufuo na uzima bana. Ukienda kusali hao jamaa wanazungumzia mambo ya uchawi uchawi. Watu wanamuogopa kumpiga shetani live. Sisi tunamfuata mpaka shimoni kwa jina la Yesu. Ufufuo na uzima hatuna desturi ya kuogopa. Amina majeshi. Ukiwa ni mchawi, ukiwa ni mwanga, tunakupiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tena hatusubiri mpaka usiku ulale. Tunakufuata mchana mchana kwa jina la Yesu. Wewe unakuja na hii, sisi tunakupata kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sisi tunakupata kwa neno la Mungu. La Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni moto. Amina. Ndapo tamka hapa neno la Mungu, upande wa pili ni moto. Amina majeshi. Sasa sisi tunazungumza shetani, tunampiga shetani ana kwa ana. Amina majeshi. Na anapigwa leo tena kwa jina la Yesu. Kila mkono wa kichawi uliogusa maisha yako tunakwenda kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utaona baada ya ibada hii ya leo, kila mkono wa kichawi uliogusa maisha yako, Mungu atazungumza na wewe kwenye ndoto usiku wa leo. Mungu azungumze nawe kwenye ndoto usiku wa leo kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Ayubu Ayubu kuanzia mstari wa kwanza. Ni namna gani mkono wa shetani unavyoweza kuharibu maisha ya watu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, tunaona namna gani ambavyo shetani anavyoweza kuharibu maisha ya mtu kupitia mkono wake. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwamba Ayubu alikuwa akiishi katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo kwanza alikuwa ni mtu mkamilifu na mwelekevu na anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Ayubu. Kisha wazaliwa wake wana 7 na binti watatu. Huyu bwana alikuwa na familia. Alikuwa na wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana. Basi huyu mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Mtu huyu alikuwa ni mkamilifu, alikuwa akimcha Mungu, alikuwa ni mkamilifu, ana mali, alikuwa ana watoto. Ni kweli Ayubu alikuwa amembariki. Mungu akubariki na wewe pia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu abariki uzao wako kama Ayubu kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo mtu huyu Mungu alikuwa amembariki kweli. Alikuwa amembariki kama ipasavyo. Alikuwa amembariki kuliko tunavyoona binadamu wengine, kwa sababu kuna binadamu mwingine atakuwa amebarikiwa mali lakini akawa hana Mungu. Lakini mtu huyu alikuwa ni mkamilifu maeneo yote. Bwana akamuuliza shetani. Bwana anasema hivi. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ayubu sura ya 2 mstari wa 2. Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na huko. Kumbe katika maisha yetu ya kawaida shetani yupo duniani, anazunguka huku na huko. Shetani yuko duniani, anaangalia namna kuharibu maisha ya watu. Shetani yuko duniani anazunguka kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu. Shetani yuko duniani anazunguka zunguka kwa ajili ya kuharibu biashara. Shetani yupo duniani anazunguka zunguka kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mipango ya shetani juu ya maisha yako leo tunakwenda kuisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwamba anazunguka kwenye biashara, leo tunakwenda kumshinda kwa jina la Yesu. Amina. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu? Ayubu sura ya 2 mstari wa 2. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Na hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulimchochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana kusema, hebu samani, Ayubu sura ya kwanza turudi mstari wa 3. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo. Okay, tunaenda mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja. Nafanya karamu katika nyumba ya kila mmoja. Na mali yake, okay, mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500. Nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwatita maumbu yao watu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku ya za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka na kuteketezwa kama hesabu yao ili wote iliyokuwa, kwani Ayubu alisema yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na mkumfuru Mungu wao. Ayubu alikuwa akiandaa utaratibu wa kufanya karamu katika kila nyumba ya mwanaye.
Na katika karamu aliyokuwa akifanya, alikuwa akitoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema alikuwa akitoa sadaka ya dhambi, kwamba yumkini watoto wake wametenda dhambi. Kwa hiyo anatoa sadaka ya kuwaombea toba mbele za Mungu. Sasa katika kufanya hiyo sherehe, ilikuwa siku moja ambako hao wana wa Mungu walikwenda kuhudhuria mbele ya Bwana, na shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye mkamilifu kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana Mungu bure? Wewe kumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, na kazi za mikono yake amezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani anamwambia Mungu kwamba wewe Ayubu na hakuchi Mungu, hakuchi wewe bure, ni kwa sababu umemzingira kwa mali. Kwa sababu umemzingira kwa mali na fedha na mifugo, ndio maana anaweza kucha wewe. Ndio maana anakucha wewe. Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yako katika uwezo wako, lakini ukinyosha mkono wako. Lakini Bwana akamuuliza shetani, akasema, kisha akamuuliza, ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, okay, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo yeye, naye atakukufuru mbele za uso wako. Shetani anamwambia Mungu, lakini nyosha mkono wako wewe lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse yote alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kwa Mungu amemruhusu shetani aguse vyote alivyo navyo Ayubu, isipokuwa tu asiguse moyo wake. Sasa utaona namna gani ambavyo mkono wa shetani unavyogusa maisha ya mtu, ni namna gani maisha ya mtu yanavyoweza kuharibika. Kwa hiyo hapa Mungu alijivunia kwanza Ayubu. Mungu aliruhusu haya Ayubu shetani amguse, ni kwa sababu Mungu alimwamini Ayubu kwamba hamchi Mungu bure. Alikuwa anamcha Mungu toka moyoni mwake, si kwa sababu ya mali ambazo Mungu alizompa. Ayubu aliamua kumwamini Mungu toka moyoni mwake. Amina majeshi. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, pamoja kwamba Mungu alimruhusu shetani aguse vyote alivyo navyo, lakini shetani hakuweza kumwacha Mungu, wala hakuweza kutamka mabaya juu ya Mungu. Ndivyo ilivyo hivyo katika maisha yako ya kila siku. Unapokutana na magumu juu ya maisha yako, unapokutana na changamoto mbalimbali katika maisha yako, usimwache Mungu. Katika magumu yako mkiri yeye. Katika shida zako muamini yeye. Katika magumu yako muombe yeye, atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kuna wakati unaweza ukapambana na changamoto ukasema, jamani, huyu Mungu niliye naye yuko wapi? Lakini Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi ni magumu kiasi gani unayoyapitia, haijalishi ni shida gani ambazo unakutana nazo katika maisha yako, lakini Mungu yuko pamoja na wewe kwa sababu amekuchora katika kiganja cha mkono wake. Muendelee kumkiri yeye. Katika magumu yako muombe yeye. Katika shida zako mtumaini yeye. Mwambie Mungu, mimi ninakuamini wewe. Hakuna aliyekuamini wewe akaishia njiani. Hakuna aliyekutegemea wewe akaharibikiwa. Amina majeshi. Kataa kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Endelea kumng'ang'ania Mungu. Mungu, katika magumu haya ninakwenda pamoja na wewe. Mungu, katika shida zangu hizi, katika misukosuko katika ndoa yangu, Mungu mimi naamua kutumaini wewe. Mungu, ninaomba nikuone. Naomba nikuone katika biashara yangu. Naomba nikuone katika kazi yangu. Na kuona nikuombe katika masomo yangu. Na Mungu atajitokeza kwako kwa jina la Yesu. Tunajifunza kwamba Shadrach, Meshach na Abednego waliingia katika tanuru la moto, lakini waliendelea kusimama na Mungu wao. Waliendelea kumwamini Mungu wao. Waliendelea kumuomba Mungu wao. Waliendelea kusimama kwamba Mungu tunayemtumaini atatuokoa na moto huu.
Nami ni maombi yangu asubuhi ya mchana huu wa leo, Mungu unayemtumaini akuokoe na magumu yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu unayemtumaini ndio huyo ataweze kuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunajifunza kwamba hata Danieli aliendelea kumcha Mungu. Aliendelea kufungua milango ya madirisha mchana na usiku kwa ajili ya kumwomba Mungu wake, kwa sababu alimwamini kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kumpa majibu ya shida zake. Aliamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Nami na mchana huu wa leo ninakwambia kwamba habari njema, kwa Mungu yote yanawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu wa Danieli ndiye Mungu tunayezungumza habari zake mchana huu wa leo. Yule Mungu aliyemwokea Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto ndiye Mungu tunayezungumza habari zake mchana huu wa leo. Mungu akuokoe na shida zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Yale magumu unayoyapitia, Mungu akuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tunayezungumza habari zetu ndiye yule Mungu aliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Siku moja nilikuwa niko safari. Nilikuwa naenda nchi jirani. Nilikuwa na kuvuka mkoa, mikoa mipakani, kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine ni lazima uwe na kitambulisho. Lazima uonyeshe kitambulisho aidha cha kupiga kura. Sasa hivi kuna vitambulisho vya NIDA au kitambulisho cha kazi ili wajue kwamba wewe, au cha uraia kwamba wewe ni raia wa Tanzania au raia wa sehemu nyingine. Sasa kwa bahati mbaya nimesahau kile kitambulisho changu. Lakini nikasema, Mungu si ninaye bwana. Kwani shida ni nini? Nikamuomba Mungu, ninajifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Hawa watu wa uhamiaji hawataniona kwa jina la Yesu. Kitambulisho ninacho, mimi ni raia halali, ila nimekisahau. Kwa hiyo kusahau kitambulisho changu hakunifanya mimi nisiwe raia. Amina majeshi. Kusahau kitambulisho changu mimi nyumbani hakinifanya kwamba mimi niwe mkimbizi. Nikatamka maneno matatu nikanyamaza. Wale wa askari wa uhamiaji wakafika kwenye basi. Jamani, samanini. Kila mtu ashike kitambulisho chake mkononi. Kila mtu ashike kitambulisho cha uraia mkononi. Sisi ni maafisa wa uhamiaji, tunakagua vitambulisho. Yaani kafika yule afisa wa uhamiaji ananipa mkono, ananisalimia. Habari za leo bwana? Nikamwambia nzuri. Ay, asante bwana, nafurahi kuona. Akasema asante. Akafuata mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mpaka wakamaliza basi lao lote. Sikuulizwa kitambulisho mimi. Amina. Ni wewe tu namna gani unaweza kumtumia Mungu unayemwamini. Ukienda huku Mungu yupo, ukienda huku Mungu yupo, mbele Mungu yupo, nyuma Mungu yupo, kushoto Mungu yupo, kulia Mungu yupo. Ni swala tu la imani kwamba Mungu ninayemtumainia ni Mungu asiyeshindwa na jambo la aina yote. Sisi wenzako tumepitia kwenye magumu, lakini tumesimama na Mungu na Mungu ametuokoa mpaka leo unavyotuona tuko salama kwa Yesu. Binadamu alitamani watu uwe. Binadamu alitamani tusiwepo katika kawaida haya. Lakini Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye yupo pamoja na sisi. Mungu awe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akuongoze katika magumu unayopitia kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya binadamu ukutana nao bora ukutane na simba. Simba akiwa ameshakula zake nyati wake ameshiba, anakutazama tu anaendelea na maisha yake. Lakini binadamu amebadilika sasa hivi. Binadamu amekuwa kama zaidi ya wanyama. Ukiona matendo yanayotendeka, siku moja unasikia msiba, nani, kifo kimetokea sehemu. Wamemkamata mama, wamemfanyia vitu vya ajabu, wamemtupa pale, hawakuchukua kitu cha aina yote. Utasema nini? Sio hali ya kawaida. Amina. Sio hali ya kawaida. Inatakiwa kanisa liombe. Inatakiwa watumishi wa shirika tuombe. Amina. Sio hali ya kawaida kabisa. Simba akiwa ameshiba anapita, hana shida na wewe. Lakini binadamu amebadilika. Amina majeshi. Ni jukumu lako mimi na tuombe, na kila maombi yetu tunayoomba yanaweza kubadilisha watu wabaya kuwa watu wazuri kwa jina la Yesu. Mtu aliyekuwa ni jambazi kupitia maombi yako anaweza akabadilika kama mlokole kuliko mara saba zaidi kwa jina la Yesu. Ni muhimu sana. Unapoomba ajili ya familia yako, usiombe kwa ajili ya watoto wako, usiombe kwa ajili ya kujifunika. Kuna maombi mengine, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nalifunika neti yangu hapa kitanda changu nakifunika kwa damu ya Yesu, nazungushia ulinzi wa malaika. Hapana maombi ya namna hiyo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kama mwana wa ufalme, ninakuja kama masihi wako, ninakuja kama mpakwa mafuta wako, ninakuja kama mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Baba kwa ajili ya kanisa langu, ninaomba Baba kwa ajili ya mkoa wangu, ninaomba Baba kwa ajili ya nchi, ninaomba Baba kwa ajili ya taifa hili, ninaomba Baba kwa ajili ya viongozi wote. Mungu, naweka ulinzi kwa ajili ya viongozi wangu, naweka viongozi ulinzi kwa ajili ya rais, naweka ulinzi kwa ajili ya makatibu wakuu, naweka ulinzi kwa ajili ya mawaziri. Unaomba kwa ajili ya taifa. Amina majeshi. Kwa sababu taifa watu wakiwa wema, maisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo yale maombi ya kuombea familia tu, hapana. Tunahitaji maombi sasa yanayevuka kiwango cha familia. Sasa tunaingia kiwango cha wilaya. Ombea wilaya yako, ombea mkoa wako, ombea nchi yako, ombea mataifa yako, ombea Israeli. Hata mataifa makubwa yanahitaji kuyaombea. Amina majeshi. Wa kuombea ni mimi na wewe. Majeshi, majeshi. Ukiomba wewe, anasema kwamba mlokole mmoja akiomba anafunikiza majeshi ya mashetani 1000. Kwa hiyo ukiomba wewe, Mungu anasikia sauti yako. Unaweza kuwa mlokole mmoja katika ofisi moja, kupitia mlokole mmoja ofisi ikapana na balaa. Kwa sababu akiwepo mtu mwenye haki kati ya waovu, Mungu anaweza kawaokoa wale watu kupitia mtu mmoja mwenye haki. Amina majeshi. Majeshi, majeshi. Juzi nilikuwa niko safari. Nilikuwa nimesafari ambayo ni mitata ile ndo wananipaga mimi. Amina majeshi. Nikapewa niende zangu Katavi, Sumbawanga, Kigoma. Nikamwambia bwana, kuna kazi natakiwa uende wewe kule ukafanya hizi kazi. Wewe bwana, maeneo yale huko familia nayo unayaweza? Nikamwambia nayaweza tu, hamna shida. Tumeanza safari vizuri. Kufika kwenye mbuga moja ya Katavi pale, kuna wanyama wakali sana wako pale. Na vibao wameandika kabisa pale, mtu ameshafika pale Katavi kuna mbuga fulani wameandika kabisa eneo hili ni la wanyama wakali. Maana kuna simba, kuna chui na wanyama wengine wakali mle ndani. Tumefika katikati ya pori tu, gari ikapata pancha ya nyuma. Tali pancha ya nyuma ikapata pale. Tuwa na gari ya ofisi ndogo ikapata pancha. Tuko watu watatu. Tuko dereva na watu wengine wawili. Sasa unajiuliza, jamani, hii tairi imepata pancha. Nakaa kidogo, simba anatoka upande wa barabara huu anavuka, yuko na masimba mengine kama watatu hivi, yanavuka hayo titi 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 yanapita. Tumekaa kidogo, chui taratibu na vitoto vyake naye anavuka barabarani, huyu hapa. Tunatakiwa tuzibe pancha tuondoke tuendelee na safari. Unafanyaje? Tutakaa mle ndani ya gari. Gari yenyewe ni gari ndogo hizi. Je, simba akiruka akapiga mkono wake kwenye kile kioo hajatumaliza? Tunafanyaje? Nikasema jamani, hamna jinsi, inabidi tushuke. Dereva, hapana jamani, hii simba atatumaliza. Nikamwambia hapana, tushuke tu. Tukaomba, nikaomba kama kawaida. Nikaomba. Maombi yana nguvu, mtu asikufiche. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Ukinipa sekunde, mimi nimeshabadilisha hali ya hewa. Ukinipa sekunde tu, hali ya hewa nimebadilisha. Nikafunga eneo lile, nikawafunga wale wanyama, nikafunga mamlaka zote za kishetani pale, nikamwambia dereva, fungua tairi. Wakafungua tairi, wakafunga, tukaendelea na safari. Tumeingia Katavi siku ya usiku, tumefika salama Katavi. Nimemfanya kazi Katavi vizuri, kwa sababu kwanza nilimtuma malaika nitangulie. Ngoja nikwambie bwana wewe, unafeli wapi? Kazini unafeli wapi? Kwenye biashara unafeli wapi? Roho Mtakatifu unaye, Mungu unaye, shida ni nini? Ni wewe mwenyewe namna ya kumtumia Mungu uliye naye. Nilikuwa nishamtuma malaika nitangulia kunifanikishia njia ya safari yangu. Ninamtuma malaika aende kule Katavi, aende Sumbawanga ambayo ndo Rukwa yenyewe, aende na Kigoma akanifanikishie njia ya kazi yangu.
Kwa hiyo kabla mimi sijafika kule, malaika alishatangulia tayari. Alishanitengenezea njia safari yangu. Alishatengeneza njia ya kazi ninayokwenda kuzifanya. Ni maombi yangu mchana wa leo, malaika wa Bwana akutangulie na kufanikishia njia ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nimefika pale Katavi, nimepokelewa na watu. Nimefanya kazi na watu. Nimemaliza pale, nimechukua gari, nimekwenda Sumbawanga Rukwa. Nimepokelewa na watu. Nimefanya kazi na watu vizuri. Kila nilichokituma nimefanikiwa zaidi ya kile nilichokuwa nimetegemea. Sasa nilipokuwa narudi njiani kutoka Sumbawanga kwenda Kigoma, basi liko mwendo wa nani, ile gari yetu ilipata shida kidogo, tukaiacha tengenezwe pale garage. Nikasema baba dereva, utatufuata sisi. Tengeneza gari yako vizuri, ukishamaliza mimi nachukua basi, utatufuata Kigoma. Nilipokuwa niko njiani la abiria, tairi ya mbele basi 20, tairi ya mbele ilipasuka. Tulisikia pa, sauti ikaishia titi titi. Basi lilikwenda mbio, watu wote kimya ndani ya basi. Watu wote kimya, wanasubiri majibu kitakachotokea. Ile basi ilienda, mimi nitamka tu maneno matatu: kwa jina la Yesu, hata kufa mtu hapa kwa jina la Yesu. Lile basi limekwenda katikati ya barabara likasimama. Ile tairi ilikuwa imekuwa kamba kamba. Tairi ya mbele imeshasagika, ni kamba kabisa, nyuzi nyuzi zimetoka pale. Gari ikafika salama, ikasimama salama. Wakatuma, walikuwa na spare tairi wakafunga, tukaendelea na safari yetu. Na nikafika Kigoma salama, nikafanya kazi Kigoma salama, nikamaliza majukumu Kigoma salama, nikatoka hapo nikaenda Tabora nikafanya kazi salama, nikarudi Dodoma mkiwa mzima kwa jina la Yesu. Ninakupa habari hizi njema mchana huu wa leo. Mungu tunayemwamini ni Mungu asiyeshindwa. Mungu tunayemwamini ni Mungu wa mambo makubwa makubwa. Ngoja nikupe siri moja. Nilipokuwa niko CBE hapa. CBE hapa, hii CBE chuo cha biashara hapa CBE. Ilikuwa mwaka 2010 mpaka 13. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunasoma naye pale. Yeye alikuwa anachukua diploma. Na mimi nilikuwa nachukua diploma wakati huo kabla sijaenda mbele. Yule bwana ni mtu mmoja wa Musoma, anaitwa Robert, rafiki yangu. Bwana, mimi nataka nigombee urais wa chuo. Urais wa chuo jamani. Nataka nigombee urais wa chuo. Nikamwambia unataka nifanye nini? Mimi nilikuwa nimeokoka tayari. Mimi nataka uniombee. Nikamwambia je, utaweza? Asema mimi nitaweza. Je, unajiamini? Asema mimi ninajiamini. Je, unamwamini Mungu niliye naye mimi? Asema mimi namwamini Mungu. Na ndio maana nimekufuata wewe. Naamini kwamba ukiniombea nitashinda huu urais wa chuo. Nikamwambia mbona ni rahisi? Piga magoti. Akapiga magoti. Nikatamka maneno pale. Nilipotamka maneno pale nikamwambia umeshashinda. Wewe sasa hivi ni rais wa chuo kwa jina la Yesu. Nikamwambia nenda, umeshashinda tayari. Akasema naomba unisaidie kitu kingine. Naomba niandalie watu wa wafadhili. Maana lazima uwe na wafadhili. Lazima uwe na wafadhili. Unapotaka kugombea hizi nafasi za chuoni kuwa rais, lazima uwe na wafadhili pale. Basi nikachukua wale waliokuwa nao kwenye grupu langu mimi, nikachukua na wale wengine nikawashawishi pale, wakaunga mkono yule bwana. Basi wakasaini zile fomu, wakajaza majina kama wafadhili, yale majina akaenda kule. Bwana akata kampeni. Lakini mimi nikamwambia, watu unaowaongoza watu wana degree kuliko wewe, wana elimu kubwa kuliko wewe. Kwa maana kwamba je, utaweza kuwaongoza? Asema na mimi nitaweza, ninaamini mimi naweza. Nasema kijana ana imani kubwa sana. Ni kweli yule kijana akaanza kampeni, kwa kuwa alianza na Mungu na akamaliza na Mungu, alishinda ule uchaguzi kabisa. Hizi habari nazoambia, nenda pale CBE, uliza rais wa chuo mwaka 2011 mpaka 2013, alikuwa anaitwa Robert Mtango. Nilimwombea mimi akashinda ule urais wa chuo akiwa na diploma. Watu wanaowaongoza wana degree. Kumbe Mungu anapotaka kumtumia mtu haangalii elimu alionayo, haangalii ana nini.
Mungu anaweza kutengeneza mtu akampa na sifa, akampa na nguvu na uwezo na akaweza. Nami ni maombi yangu jioni leo, Mungu akutumie wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuongoze wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekaa chumbani usiku kama saa 7. Kampeni zimeenda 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 kama siku ngapi? Niko chumbani usiku kama saa 7, nakuja nasikia huko. Hey, Robert, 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 Robert. Nasikia mwishowe kwenye mlango wangu watu wananigongea. Vipi bana? Yaani wakaniita father, father, nimeshinda bana urais. Nimeshinda kwa kishindo. Huyo mtu aliyemshinda yeye ana degree. Huyu bwana ana diploma tu. Lakini akamshinda. Aliposhinda akasema, father, unataka nikufanyie nini? Nikamwambia mimi nimekuombea tu bana. Kazi ya Mungu, Mungu akikuombea, wewe mshukuru Mungu wako na muamini Mungu wako. Mshukuru Mungu wako, muamini Mungu wako. Nenda kawaeleze watu wengine za Yesu. Nenda kawaeleze watu ambao mambo gani makuu ambao Mungu amekutendea wewe. Akasema na hapana, katika utawala wangu nitakupa angalau wewe uwe mshauri wangu. Nitakupa uwe ni father of campus. Yaani cheo cha father of campus ni kwamba kila nidhamu za wanachuo, vikao vya nidhamu za wanachuo, na mimi nilikuwa nawawakilisha wanachuo. Kwa wanapokaa dean kwa ajili ya kujadili migogoro ya wanachuo, na mimi nilikuwa naingia kwenye kile kikao. Napewa posho ya kikao, napewa nauli, napewa na mawasiliano ya simu na usafiri wa wanafunzi wanapopata matatizo chuoni pale, na kaposho ka usafiri nilikuwa napewa. Amina majeshi. Hiyo nasema nini? Tuwe tunaombea watoto wetu. Tuwe tunaombea pia watoto wetu. Tuwe tunaombea pia watoto. Natamka mtoto wangu atakuwa mkubwa juu ya nchi hii kwa jina la Yesu. Watoto wangu watakuja kuwa watu wakubwa kwa jina la Yesu. Unapotamka yale maneno, Mungu anapitia yale maneno na inakuwa hivyo kama unavyoamini kwa jina la Yesu. Ukisema kwamba bana, mimi mtoto wangu atakuwa tu hivyo hivyo hohehahe, atakuwa hohehahe, umetamka maneno hayo wewe. Majeshi, majeshi. Tamka maneno mazuri kwa jina la Yesu. Hem, tamka maneno kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliyotamka juu ya watoto wangu, maneno mabaya, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliyotamka juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Natamka baraka juu ya watoto wangu. Natamka baraka juu ya kizazi changu. Natamka baraka juu ya kazi yangu. Natamka baraka juu ya ndoa yangu kwa jina la Yesu. Amina. Yule bwana akashinda. Na mimi nikapewa jina na cheo cha Father of Campus. Ukiingia pale 2010 mpaka 13, uliza kuna mtu alikuwa anaitwa Father of Campus. Watakwambia kwa Father of Campus anaitwa Silvia Machimo. Father of Campus. CB pale. Kwa hiyo Mungu unayemwamini unaweza kumtumia na ukamuomba na akafanya hata yale ambayo huwezi kuamini kwamba utafika. Mungu anaweza kukufikisha. Mungu anaweza kukufikisha mahala ambapo mtu hawezi kufika. Wale watu jamani, naomba promise nionane na mheshimiwa. Jamani, mimi naomba nionane na mheshimiwa. Wewe unapewa taarifa siku hiyo, niko tayari kuonana na wewe. Mtu mwingine anaambiwa baada ya wiki mbili au baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ukijua namna ya kujiunganisha na Mungu, ukajua njia za Mungu, ukajua ni zile sheria na taratibu Mungu anataka ufanye nini, hata kama utakutana na vikwazo ni vya muda tu. Amina majeshi. Unapoona kwamba katika maisha umekutana na changamoto nzito, umekutana na magumu, sasa ndio wakati wa kusimama na Mungu vizuri. Sasa simama na Mungu wako vizuri. Sasa omba, ongeza spidi ya kuomba kana kwamba utaomba tena. Funga kana kwamba utafunga tena. Ujue baada ya hayo majaribu inafuata baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ayubu alipambana na majaribu, mali zake zote zilipotea, watoto wake wote walikufa, mali zake zote zilisambaratika na kupotea, lakini aliendelea kusimama na Mungu. Lakini baada ya kuyashinda yale majaribu, Mungu alimpa mara saba zaidi kwa jina la Yesu. Katika yale magumu usianze kumkashifu Mungu, usianze kutamka maneno mabaya juu ya Mungu.
Mwambie Mungu, mimi ninakuamini wewe. Nimeamua kuwa pamoja na wewe. Familia yangu imeamua kukutumaini wewe. Mimi na nyumba yangu tunakutumaini wewe. Tumekataa kutumaini binadamu. Tumekataa kutumaini waganga na wachawi ambao nao siku zao za kuishi zinahesabika. Kwani jamani, hawa waganga na wachawi si leo yupo kesho hayupo? Na hata vifo vyao wengine vinakuwa ni vifo vya kutisha sana. Kuna mganga mmoja alikuwa ni maarufu sana kule Kigoma. Yule bwana alianza kuoza akiwa yuko anaona macho hivi, lakini mikono inaoza, mwili unaoza, viungo vinaharibika, vinakatika vidole, lakini machoni anaona na anaongea. Amina. Lakini Mungu yeye yupo jana na leo na hata milele. Amina. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuenda mbele za Mungu. Kusema Mungu, asante kwa ajili ya maisha yangu. Mungu, asante kwa ajili ya ndoa yangu. Mungu, asante kwa ajili ya kazi yangu. Kwa maana Mungu wewe ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina wewe Baba. Ninaomba uniokoe katika magumu ninayopitia kwa jina la Yesu. Katika shida ninazozipitia, Mungu naomba nikuone. Mungu naomba nikuone. Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 4, Zaburi ya 34 mstari wa 4. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Mungu anapatikana. Mungu ukimtafuta anapatikana. Ukimwita anaitika. Zaburi ya 34 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu alilia, Bwana akaisikia, akamwokoa na tabu zake zote. Maskini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa na tabu zake zote. Bwana akusikie, akuponye na tabu zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Kila magumu unayopitia, mwite Bwana naye atakusikia, atakuponya na tabu zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana hufanya kituo kiwazungukia wamchao kuwaokoa. Malaika wa Bwana akuzungukie, akuokoe katika magumu unayopitia kwa jina la Yesu Kristo. Amina majeshi. Sasa tunaendelea kuona kwamba Zaburi, kitabu cha Ayubu, katika magumu yote ambayo aliyapitia Ayubu, lakini hakuacha kumwamini Mungu. Hakuacha kumwamini. Hakuacha kumlilia Mungu. Hakuacha kusema Bwana Mungu wewe ndiwe tumaini langu. Hakumwacha Mungu wala hakutoa maneno ya kumkashifu Mungu wake, kwa sababu alijua tumaini la pekee lilobakia ni Mungu wake aliye hai. Siku moja nilikuwa nimekwenda Benjamin. Nilikuwa nauguza mjomba wangu, alikuwa amelazwa pale Benjamin. Jamani, sisi ambaye Mungu ametupa pumzi hii ya uhai, Mungu amekupa nguvu ya kutoka nyumbani kwako kuja katika nyumba ya Mungu. Mungu amekupa uwezo wa kufanya hata biashara. Kuna mtu yuko pale Benjamin, uwezo wa kunyanyuka kitandani hana. Anakusubiri wewe uweze kumwombea. Anakusubiri wewe uweze kumsaidia. Amina majeshi. Yaani nilikwenda pale siku hiyo, ilikuwa na ratiba kuja kanisani, nikasema hebu ibada yangu mimi nihamishie tu pale pale Benjamin. Yaani kila unayemgusa ukuta mtu analia. Mzee mmoja ametundikiwa, amewekewa mipira. Pira haya maeneo ya asili, maeneo fulani anatumia mipira. Hawezi. Analia. Anaomba msaada. Anamwomba Mungu amsaidie. Kuna mwingine analia. Wanahitaji msaada. Wanahitaji maombi yetu. Wanahitaji tuwaombee wale watu. Wanahitaji hata tuwasaidie, hata kama una kitu kidogo nenda pale kawasaidie wale watu. Amina majeshi. Nikasema ukiwa unatembea barabarani huwezi kujua watu wana shida. Nimekaa sawa, amekuja bwana mmoja kapata ajali. Yaani nilivyomwangalia nikasema da, Mungu wewe ni Mungu ni mkuu.
Wewe ni Mungu mkuu. Mtu hali ni mbaya zaidi. Kwa hiyo nikajifunza kwamba huu Mungu aliyetupa, huu hai ambao Mungu ametupa, analo kusudi juu ya maisha yetu. Ametuweka hai ili tumtumikie yeye. Ametuweka hai ili tuifanye kazi yake kwa uaminifu. Ametuweka hai ili tuwasaidie wengine wenye shida. Mungu anapokupa wewe kipato, si kwa ajili yako peke yako. Anakupa kipato kupishia wewe watu wengine wabarikiwe. Mungu anakupa wewe ule mshahara kupitia wewe kuna watu wengine wapate baraka kupitia wewe. Napita majeshi. Kupitia wewe Mungu anasema kwamba wacha nimbariki mwanangu, kupitia mwanangu huyu litajengwa. Wacha nimbariki huyu mwanangu, kupitia huyu injili itahubiriwa. Wacha nimbariki dada huyu, kupitia huyu watu waokolewe. Wacha nimbariki huyu, kupitia huyu nchi iokolewe. Amina majeshi. Kwa hiyo unao kila sababu ya kuenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, asante kwa ajili ya afya yangu. Mungu, asante kwa ajili ya kazi yangu. Mungu, asante kwa ajili ya watoto wangu. Mungu, asante kwa ajili ya ndoa yangu nzuri. Mungu, asante kwa ajili ya mke wangu. Mungu, kama ni mama sema Mungu asante kwa ajili ya mume wangu. Ili kupitia yeye Mungu analo kusudi juu ya maisha yako. Ndio maana Mungu anaweza akakubariki, lakini usipoweza kuzigawa zile baraka kwa watu wengine, Mungu akazikata zile baraka. Unaweza kuona mtu mmoja yuko peke yake, lakini anafika hatua anahangaika, analala na njaa. Lakini mtu mwingine shughuli zake ni za kawaida tu, lakini ana familia kubwa na watu wengi wanaomtegemea pale. Mungu anaendelea kumpa zile baraka kwa ajili ya watu wengine. Mungu akupe baraka na wewe juu ya maisha yako kwa ajili ya watu wengine kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Majeshi. Kwa hiyo Mungu anazo njia na namna ya kuweza kumbariki mtu. Mkono wa Mungu unapogusa maisha ya mtu, maisha ya mtu yanabadilika. Mkono wa Mungu unapogusa ndoa yako, ndoa inastawi. Mkono wa Mungu unapogusa masomo yako, masomo yako unafaulu. Kwamba umesoma, hata umejiandaa na masomo, lakini kama usipokuwa na mkono wa Mungu, usipogusa wewe njia yako, bado unaweza kukutana na magumu katika maisha yako. Amina majeshi. Mwambie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mkono wa kishetani uliyegusa maisha yangu ninauharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mkono wa kishetani uliyegusa ndoa yangu ninausambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20. Kwamba Ayubu, Mungu aliporuhusu mkono wa shetani uguse maisha au uguse vitu alivyonavyo Ayubu, kila kitu kilipotea. Ayubu sura ya kwanza, hebu tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote ulionayo yamo katika uwezo wako. Ayubu 1:12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote ulionayo yamo ndani ya uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akaenda zake. Ilitukia siku moja wanawe wa binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfuatilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa nao wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, namo wameua hao watumishi kwa makali ya upanga, na mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ni mkono wa shetani huo sasa. Mungu ameruhusu uguse mifugo ya Ayubu. Mkono wa shetani ulivyogusa mifugo ya Ayubu, unaona kilichotokea hapa. Huyo alipokuwa akinali akinena, mstari wa 16. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa mbinguni umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza.
Mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya kikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Nao wameua hao kwa watumishi kwa makali ya upanga. Ni mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ni mkono wa kishetani huyo ambao unapogusa mali za mtu, mali zinapotea. Huyo alipokuwa angalia akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mara tazama upepo wenye nguvu ukatokea upande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Amina. Huo ni mkono wa kichawi sasa. Mungu ameruhusu mkono wa shetani uaguse mali alizonazo Ayubu. Mungu aliruhusu uiguse familia yake. Mungu aliruhusu uiguse mali alizonazo Ayubu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mkono wa shetani unapogusa maisha ya mtu, maisha ya mtu yanaharibika. Mkono wa uovu, mkono wa uchawi unapogusa biashara ya mtu, ile biashara mtu anafilisika. Mkono wa kichawi unapogusa ndoa ya mtu, ndoa ya mtu inaharibika. Kuna mchawi mmoja aliwahi kuokoka, akanatoa siri hii ya wachawi kwamba sisi tunapotaka kuharibu ndoa ya watu huwa tunatamka maneno kwamba ndoa hii isifanikiwe. Yale maneno tunapoyatamka kwenye washetani, ile ndoa inakuwa na misukosuko. Mwanaume anaamka anamchukia mwanaume bila sababu. Anafika hatua mwanaume anamuona mwanamke si kitu ndani ya ndoa yake. Au mwanamke anafika hatua ndoa inakuwa na misukosuko. Kumbe wachawi wanaweza kutamka maneno. Wachawi wanaweza kunuizia maneno kwamba ndoa ile isifanikiwe, ndoa ile watu wasipendane, kwa sababu wanajua kwamba familia wakipendana, familia wakielewana vizuri, familia itastawi. Kwa hiyo wanachofanya wao ni kupanda mabaya ndu ya ndoa. Akasema kwamba huwa wanapanda mpaka na mti. Ule mti wanauita ni mchela. Ule mti wanapokuwa wameupanda, wanautamkia maneno ule mti kwamba ule mti kadri jinsi unavyoweza kustawi ndipo matatizo ya yule mtu aliyemtamkia yale maneno yanavyozidi kuharibika. Kwamba ule mti unavyozidi kustawi ndipo lile tatizo linavyozidi kuwa kubwa kwa yule mtu. Nami ni maombi yangu mchana wa leo, kila maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako leo tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Na kila miashera iliyopandwa ndani ya nyumba yako tunaifuata ulimwengu wa roho, tunakwenda mpaka kijijini kwako, tunaingoa ile miashera kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyotamkwa tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo shetani anaweza akapanda mambo. Sasa hapa Mungu aliruhusu mkono wa shetani uguse mali alivyonavyo Ayubu. Mungu alimwambia kwamba usiguse roho yake tu, lakini kila alicho nacho ukiguse. Mungu aliruhusu familia ya Ayubu iguswe na shetani. Mungu aliruhusu mali alizo nazo shetani aziguse. Kwa hiyo mkono wa shetani ni mkono wa uovu. Mkono wa shetani ni mkono wa uharibifu. Mkono wa shetani ni mkono uletao mabaya. Kila mkono wa shetani uliogusa maisha yako leo tunakwenda kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa baada ya kujua kwamba mkono wa shetani ni mkono wa uovu, unapaswa ufanye nini? Silaha kubwa ya mtu wa Mungu ni maombi. Unapoamka ndani ya nyumba yako, kwanza uanze kumwomba Mungu. Muombe Mungu kwanza akusaidie kwa ajili ya kuongoza siku hiyo ya leo, siku ifuata. Naomba Mungu uniongoze siku hii ya leo. Mwili wangu naufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Unaufunika mwili wako wote kwa damu ya Yesu Kristo. Mikono yako unaifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza hazina nafasi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapojifunika na kutamka ile maneno, hata kama mkono wa kichawi utakukigusa, hautakuwa na madhara kwako kwa jina la Yesu. Dunia hii imejaa uovu. Amina majeshi. Tuliwahi kufungua kaduka fulani tulipokuwa mikoani huko nyumbani. Kale kaduka tulikuwa tukifungua, una bibi mmoja alikuwa anasubiri yeye.
Ikifika tu saa moja, saa moja bibi anakuja. Mwanangu, naomba change. Atoa shilingi 1000, naomba change. Jamani, 1000 change yake ni shilingi ngapi? Si 500 500. Naomba change. Yule binti kijana wangu wa kazi alikuwa akichukua change akimpa, akirudisha kwenye zile hela za kawaida, baadaye usiku akipiga hesabu hela zingine zimepungua au hela zingine hazipo. Amina majeshi. Nasema nini? Chuma ulete. Kwamba anapokuja kuomba ile change, kama usipokuwa na uwezo wa mamlaka ya kiroho kujua kwamba ufanye nini, manake anachukua zile fedha kwa njia za kichawi. Amina majeshi. Siku moja tumepiga hesabu ya kwanza haikuwa vizuri. Kesho yake yule binti tukamweka tena. Yule bibi ikifika kama saa moja, saa moja, saa mbili, jamani naomba chumvi ya shilingi 500. Atoa shilingi 1000. Ukichukua hela ukachanganya na hela zingine, zile hela zinapotea. Nikasema hapana. Hebu acha siku hiyo nikae mimi mwenyewe dukani. Ilikuwa Jumamosi, nikakaa dukani mimi mwenyewe. Nimekaa, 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 baadaye bibi kaja. Mwanangu jambo? Nikasema sijambo mama, shikamoo. Marhaba mwanangu. Mama, nimekuja mwanangu. Naomba change. Shilingi ngapi? Shilingi 1000 basi saidie change. Nikamwambia sawa. Nikatamka ile nikasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, fedha hii ninaitakasa, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Kila manuizo, maneno yaliyotamkwa juu ya fedha hii nayarudisha yampate yeye kwa jina la Yesu. Nikachukua hela nikaiweka pembeni ya hela zingine, nikachukua chenchi nikampa. Nikatamka tena maneno, hela hii naigeuza kuwa moto. Kila mamlaka za giza juu ya fedha hii itakapozikamata, hii hela naigeuza kuwa moto. Nikampa yule bibi ile pesa. Bibi kwani alirudi? Hakurudi tena. Ile hela iligeuka kuwa moto. Nami ninaamuru mchana huu wa leo, kila fedha za wachawi zinaweza kujua juu ya biashara yako na zigeuza kuwa moto kwa jina la Yesu. Yale maneno waliotamka yawarudie wao kwa jina la Yesu Kristo. Wao wametamka maneno wakiwemo na mashetani, mimi natamka maneno kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Amina. Na inakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nini cha kufanya katika biashara? Inatakiwa uiombee biashara yako, uitakase kwa jina la Yesu Kristo. Na vile vile utoe fungu la kumi. Amina. Kwa maana unapotoa fungu la kumi, Bwana anawakemea wale walao biashara, walao afya, walao kazi. Kwa hiyo Mungu unapotoa fungu la kumi, unaiwekea ulinzi ile biashara yako, unaiwekea ulinzi ile kazi yako. Unapotoa fungu la kumi, Mungu anaweka ulinzi juu ya kazi yako. Ndio maana kuna baadhi ya mabosi wengine anaweza akafikiwa ni mtu wa kawaida akaanza vita na wewe, akahamishwa yeye, wewe ukabaki. Ni kwa sababu anaposhindana na wewe, ashindana na Mungu aliyekuumba wewe. Na washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Amina majeshi. Kwa sababu biashara yako umeiunganisha na Mungu kwa namna ya rohoni. Kazi yako umeiunganisha na Mungu kupitia matoleo. Amina majeshi. Masomo yako umeiunganisha na Mungu kupitia kumtolea Mungu. Kwa unapotamka kwamba fedha hizi nazifunika kwa damu ya Yesu, mamlaka za giza hazina nafasi kwa jina la Yesu. Amina, amina majeshi. Yako wapi majeshi? Nazo shuhuda nyingi sana kuhusu hawa ndugu zetu wachawi hao. Ukisimama vizuri na Mungu huwezi kulogwa. Yaani kuna mtu mwingine akianza kuhangaika na wewe ataharibikiwa zaidi. Amina majeshi. Kuna mtu akianza kuhangaika na wewe ataharibikiwa zaidi yeye. Na asipokuwa makini anaweza kupoteza uhai, kwa sababu yale anayotamka kuhusu wewe, kama ametamka kifo kuhusu wewe, kile kifo unapomrudisha yeye kinampata kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kila ategae mtego utamnasa mwenyewe, na kila vingilishaye jiwe litamrudia yeye, na kila abomoaye boma nyoka atamuuma. Aliyepanga mabaya juu ya maisha yako yamrudie yeye kwa jina la Yesu Kristo. Aliandaa mitego juu ya ndoa yako, ile mitego imnase yeye kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila vingishaye jiwe litamrudia yeye. Tusome Mhubiri 10 sura ngapi? Mhubiri 10. Mhubiri 10. Mhubiri 10. Mhubiri 10. Mhubiri 10:8. Anasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake. Na yeye aibomoaye boma, nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Amina. Kwa hiyo Mungu, mtu anayepanga mabaya juu ya maisha yako, yale mabaya amrudie yeye kwa jina la Yesu. Mungu aliandaa biashara, watu waliotamka maneno mabaya juu ya biashara yako kwamba ufilisike wewe, wafilisike wao kwa jina la Yesu Kristo. Amina majeshi. Katika maisha ya wokovu mtu asikufiche. Si kwamba ni mepesi kama unavyofikiria wewe. Si kwamba ni mteremko sana. Maisha ya wokovu yamejaa misukosuko. Maisha ya wokovu yamejaa kuvunjika moyo, yamejaa kutukanwa, yamejaa kudharauliwa. Hata Yesu mwenyewe alidharauliwa. Hata Yesu mwenyewe alichekwa na kubezwa. Amina. Hata Yesu mwenyewe alifika hatua kwamba anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo. Kwa hiyo unapokutana na hayo yasikuvunje moyo mtu wa Mungu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yalikuwepo, yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Lakini imani yako, avumilie katika yote, ndiye atakayeshinda. Amina majeshi. Majeshi, majeshi. Mama mmoja alikuja akaniambia siku moja, nilipokuwa AP, nilipokuwa MP, kuna mama nilikuwa niko kwenye uchumba na ndoa, nilikuwa kwenye ministry ya uchumba na ndoa. Mama mmoja akaja akaniambia, baba, hizi ndoa tungekuwa kama tunajua jinsi ilivyo kabla ya ndoa, mimi nisingeolewa kabisa. Mimi nisingeolewa, ningebaki jinsi nilivyo. Nikamwambia, nini mama yangu? Kwa sababu kuolewa au kuoa ni agizo la Mungu. Akasema jinsi Mungu alivyoandaa utaratibu wa ndoa na jinsi ule uhalisia wa maisha watu wanayoishi, sivyo Mungu alivyopanga. Nikamwambia ikoje? Akaambia, ndugu yangu, sijui nipate siku ngapi za kuhadisia, nipate kama siku mbili hivi za kuhadisia. Nikamwambia hapana. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwombea mme wako. Endelea kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Endelea kama na Mungu wako. Endelea kuwa mfano mzuri kwenye ndoa yako. Endelea kuwa mpole, kwa sababu ni agizo la Mungu kwamba enyi wake watiini waume zenu. Watii waume ni agizo la Mungu mwenyewe aliyewaumba. Mungu anawaambia enyi wake watiini waume zenu, wapendeni wake zenu. Ni agizo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe endelea kumtii mmeo bila kuangalia mapungufu alionayo, bila kuangalia tabia alizonazo, bila kuangalia namna gani jinsi alivyo. Endelea kumtii na endelea kumwombea. Iko siku atakutana na Mungu wake na Mungu atambadilisha kwa jina la Yesu. Nifanyeje? Nikamwambia endelea kumwombea, endelea kumheshimu. Wanaume wanapenda mwanamke anayewaheshimu. Wanaume wanapenda mwanamke mtii. Mwanamke akiwa ni mbabe ndani ya ndoa na mwanaume, wanaume huwa wanashindwa kuishi na wanaume ambao ni wababe ndani ya ndoa. Ni kwa nini? Kwa sababu nature ya maumbile yetu sisi kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba na mwanamke ni msaidizi. Sasa kama mwanamke anakuwa ni msaidizi, ina maana yeye ni kiungo ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni jukumu la mwanamke kumtii mume. Jinsi gani alivyo mume wake, ni anatakiwa kumtii na kumheshimu na kumwombea. Akasema basi mama mchungaji nitajitahidi. Nikamwambia jiendelee kufanya hivyo. Soma tena. Saa nyingine unapoanza kuomba, wakati amekaa pale unaanza kuomba, unaomba kwa sauti kabisa asikie. Mume wangu, mimi naomba leo nifunge kwa ajili yako. Naomba nifunge kwa ajili ya kuombea kazi yako. Naomba nifunge kwa ajili ya kuiombea ndoa yetu. Mme wangu leo naamua, naomba mimi nifunge kwa ajili ya kuombea masomo yetu. Naomba nikuombee wewe. Yule mama akaendelea kujishusha, kujinyenyekeza mbele za mume wake, na mume wake baadaye akaja naye akawa mtu mzuri, akaja baadaye naye akaokoka. Sasa wote wamemshikilia Mungu, wameishi kwenye maisha ya wokovu. Amina majeshi. Lakini jukumu la kina baba nalo ni kuwapenda wake zetu. Amina majeshi.
Wanasema kwamba upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Kwamba jana ulinikosea hili, leo umenikosea hili, jana ukanikosea hili, juzi ulinikosea hili, kwa hiyo bwana mimi siwezi kukusamehe. Hapana. Upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Amina majeshi. Amina majeshi. Jamani, wanasema kwamba apendaye boga, apendaye nini? Kuna kauli moja anasema kwamba ukipenda boga sijui na nini na ua yake. Unasikia hayo? Yule mama umefanya vizuri sana. Kwa hiyo ukishapenda, yani umependa. Kwa sababu ni mipango. Ndoa za Kikristo ni maisha yote. Ndoa za Kristo sio za kuigiza. Bwana, tunakwendana mpaka pale Mungu atakapoamua yeye. Amina majeshi. Amina majeshi. Amina majeshi. Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Yakipiga majeshi. Amina majeshi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu jinsi ambavyo aliruhusu mkono, ameruhusu mkono wa shetani uyaguse maisha ya Ayubu. Na tumejifunza kwamba mkono wa shetani unapogusa maisha ya mtu ni uharibifu kabisa. Siku moja, sio kuwatolea mfano, siku moja nilipokuwa niko FM pale mwaka wa pili, kuna ndoto niliota usiku. Kuna mtu mmoja, kwanza kuna rafiki yangu mmoja jirani alikuja akaniazima daftari. Amina. Bwana naomba mimi nikasome some na nini daftari. Sisemi jamani uwe mchoyo wa kuwapa watu madaftari. Amina. Lakini omba kwanza. Daftari langu nalifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Daftari hili nalitakasa, nalifunika kwa damu ya Yesu. Nikampa tu yule bwana. Kumpa yule bwana, nafikiri alikuwa ni mshirikina yule. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kakaa nalo lile Ijumaa, Jumamosi kaenda nalo nyumbani huko, Jumanne kaniletea pale shuleni. Ilikuwa ni kipindi cha mitihani kimekaribia. Tunaandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mitihani. Usiku nikaota kwamba kuna mtu kaninyang'anya daftari kwenye ndoto. Mtu mmoja nimeshika daftari kaja kaninyang'anya ile daftari kwenye ndoto. Sasa nilikuwa nimechoka kama kwenye saa 7 hivi usiku, nikasema acha nilale, nitaomba asubuhi. Amina majeshi. Nimefika asubuhi, mtihani saa 2. Nikasahau kuomba, nikajiandaa, nikaenda kwenye chumba cha mitihani asubuhi. Huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Mwambie jirani yangu, Mungu tunayemwamini ni Mungu aliye hai. Nikaenda kwenye chumba cha mtihani, ulikuwa mtihani unaitwa Principle of Management. Nimekwenda nimekaa pale, nafungua mtihani namna hii, nimeona karatasi nyeupe kabisa. Yaani karatasi simeandikwa jamani na maswali. Mimi nikaona karatasi nyeupe kabisa. Mungu alinijulisha kwenye ndoto yanayoendelea ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, kwamba ulimwengu wa roho kuna tatizo huko. Kuna mtu amesha kunyang'anya daftari kule kwenye ulimwengu wa roho. Nilitakiwa niombe nifanye ile ndoto. Nilitakiwa niivunje ile ndoto usiku ule ule. Nikavunja ile ndoto asubuhi. Naingia kwenye chumba cha mitihani, naangalia karatasi ni nyeupe kabisa. Muda wa mtihani umeshaanza, nikanyanyua mkono. Msimamizi akanifuata. Akaniambia, wewe una hofu ya mtihani? Nikamwambia hapana, sina hofu ya mtihani. Akaniambia nini? Nasema naomba niende nikameze dawa chumbani. Akaniambia nusu saa haijafika. Mtihani ukianza inatakiwa nusu saa. Baada ya nusu saa ndio unatakiwa sasa utoke uende mara moja, unapokwenda urudi. Nikamwambia sawa. Fikiria wenzangu wanaendelea kuandika pale. Mimi nimekaa nikiangalia karatasi naona nyeupe. Nikimwambia msimamizi kwamba karatasi naona nyeupe hawezi kunielewa. Msimamizi hajaokoka. Msimamizi hajui maisha ya wokovu. Nikaendelea kuinama. Huku naendelea kuomba. Niko chumba cha mtihani kunaendelea kuomba. Wachawi wana viwango vyao vya uchawi. Kuna wachawi wana viwango vikubwa na kuna wachawi wana viwango vidogo. Lakini uchawi uwe mdogo mkubwa, kwa Mungu si kitu, kwa jina la Yesu. Baada ya nusu saa kuwa imeisha, msimamizi akaniruhusu akasema lakini hapana, aende na msimamizi mwingine. Huyu anaweza kuwa ameficha makaratasi huko anaenda kuangalia majibu, aende na msimamizi mwingine.
Mwalimu mmoja hivi, na mpaka leo namfahamu, na mpaka leo yupo pale. Tukaenda naye mpaka chumbani kwangu. Kufika chumbani kwangu akaniambia, nasubiri umeze hizo dawa. Nikachukua Biblia nikaweka mezani. Nikapiga magoti chumbani kwangu. Nikasoma neno. Nilisoma Isaya 54:14 mpaka 17. Nikasoma Zaburi ya 91 yote. Nikasoma Zaburi ya 18 yote. Nasoma pale, yule mwalimu baadaye nimetoka pale nikamwambia tayari nilishameza dawa zangu tayari. Mbona hujameza dawa? Mbona hujanywa dawa? Wewe inabidi kesho uende ukapime. Nikamwambia hapana, mimi najua nimeshameza dawa inatosha. Twende kwenye chumba cha mtihani. Tukaondoka kwenye chumba cha mtihani. Nifikiria nusu saa pita, na muda mwingine nimetumia kama dakika 10 zimeshapita. Nimeondoka nimekwenda kwenye chumba cha mtihani, nageuza ile karatasi, maandishi haya hapa. Nikaufanya mtihani ulikuwa ni mwepesi ndani ya muda mchache, nikamaliza na nikaufaulu kwa jina la Yesu. Inatakiwa uyajue kwanza hii siri ya rohoni. Ukishashinda ulimwengu wa roho, umeshinda ulimwengu wa mwili. Ukishindwa ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa mwili umeshashindwa tayari. Kwa hiyo kataa kushindwa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nikamaliza vizuri na nikamaliza vizuri, na huo ni ushuhuda ambao mimi nakwambia asubuhi ya Mungu unaye kuna neno lisilowezekana. Katika Mungu unayemwamini hakuna kisichowezekana. Hayo unayoyapitia ni ya muda tu. Hayo magumu unayoyapitia ni ya muda tu. Yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu anayeweza. Yupo Mungu anayejibu maombi yako. Nami ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu ajibu maombi yako yote kwa jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Somo langu ni mkono wa kichawi. Somo langu ni mkono wa kichawi. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua yale maji, basi yeye anayeingia kwa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Amina majeshi. Kwa hiyo kwenye ule mlango palikuwa pana birika, tuseme kama bwawa fulani, ambalo mtu wa kwanza aliyekuwa akiingia katika yale maji alikuwa anapona yale magonjwa aliyokuwa mkabili. Kwamba lile birika ilikuwa malaika anashuka kuja kuyatibua yale maji. Yule mgonjwa wa kwanza anayekwenda kuingia katika yale magonjwa yake. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Pana mtu huyu alikuwa ni mgonjwa. Mtu huyu alikuwa hawezi kufanya kazi tena. Mtu huyu alikuwa amelala. Amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mtu huyu amekuwa hawezi kusoma muda wa miaka 38. Ndoa yake imekuwa na migogoro muda wa miaka 38. Biashara yake imekuwa na shida muda wa miaka 38. Mtu huyu amekuwa hawezi. Yamkini katika maisha yako umekutana na magumu mengi juu ya maisha yako, lakini Yesu Kristo wa Nazareti ndiye mwenye majibu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, na mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati unapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende zako. Yamkini umekuwa huwezi katika kazi yako, umekuwa na kesi mahakamani, hakuna wakili wa kuweza kukutetea wewe.
Yamkini umepata misukosuko juu ya ndoa yako, umepata magumu juu ya kazi yako. Yesu Kristo wa Nazareti yuko kwa ajili ya kusaidia mchana huu wa leo. Na kila magumu yaliyoandaliwa juu ya maisha yako, yanasema inakuwa ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyu amekuwa hawezi kutembea tena. Mtu huyu amekuwa ni mgonjwa muda wa miaka 38. Miaka 38 manake ni mtu ameanza toka kuzaliwa mpaka ameshamaliza chuo kikuu. Amekuwa hawezi, hana mtu wa kumtetea. Umekuwa una kesi mahakamani, hauna wakili wa kukusemea wewe. Lakini Yesu Kristo ndiye wakili wako mchana wa leo, na atakutana na shida zako kwa jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Mungu, Mungu anatengeneza mtu wa kukusaidia. Unapoenda kumtumainia Mungu, anaandaa Musa juu ya maisha yako. Mungu amwandae Musa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aandae Musa wakupa haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Unapoendelea kumtumaini Mungu, Mungu anatengeneza jambo la kuweza kukusaidia katika maisha yako. Kwa sababu Yohana 5:8, Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akatwika akawa mzima, akaitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyemponya, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu yeye akawajibu Yesu, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende zako. Basi Yesu akamuuliza yule aliyekuambia jitwike godoro kwenda ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu hiyo palikuwa na watu wengi mahali pale. Mungu akusimamie katika magumu yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Unapoendelea kumtumaini Mungu, utaishi maisha ya ushindi. Si kwamba hawatapigana na wewe, si kwamba hawatashindana na wewe, lakini watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Nami ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu awe pamoja na wewe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akuongoe katika magumu yote unayopitia kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Kwa hiyo mkono wa kichawi, mkono wa Mungu ni mkono wenye nguvu, ni mkono wenye mamlaka, ni mkono wenye uweza. Lakini mkono wa shetani ni mkono wa uovu, ni mkono wa uharibifu. Unapogusa maisha ya mtu, maisha ya mtu yanaharibika. Unapogusa afya ya mtu, afya inapata udhaifu. Nami ni maombi yangu mchana wa leo, kila mkono wa uovu uliogusa maisha yako leo tunakwenda kuusambaratisha kwa jina la Yesu. Amina majeshi. Kwa hiyo katika majaribu tunayopitia mbalimbali katika maisha, tusimwazie Mungu mabaya. Tuendelee kusimama katika imani, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumtumaini Mungu, tuendelee kumunyenyekeza mbele za Mungu, tutaweza kuyashinda majaribu kwa jina la Yesu. Mungu anaruhusu jaribu, vile vile anakuandalia na mlango wa kutokea. Anakuwekea jaribu, anakuwekea na mlango wa kutokea. Hakuna jaribu zidi uwezo wako. Mungu anakupa jaribu ambalo anajua kwamba katika jaribu hili hajajitwalia utukufu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Umeshinda jaribu kwa jina la Yesu. Kila mkono wa kichawi juu ya maisha yako hauna nafasi tena kwa jina la Yesu.